Wareno wamekuwa wakitafuta msikilizaji goli, na unaambiwa mtafutaji achoki, akichoka huwa keshapata. Msikilizaji wangu, zile bisha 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 na lazalaza wanajaliwa kupata mtoto Wareno. Msikilizaji, kwenye robo saa ya kwanza ya mchezo, kijana mwepesi sana anaitwa Otavio, jezi nambari 16, wanamwita Anda sana sana, mashabiki wa Leicester watakuwa wanamjua sana. Aliachia goalkeeper kautema ukapiga mlingoti, kisha anajaliza kile kimya mlangoni. Msikilizaji wangu, na waangalia Waturuki, nini kinanijia akilini msikilizaji? Huyu ni Amope, anasimamia idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Karagwa, akiwaambia watu wa Karagwa kutakuwa na mvua, linakuwa ni jua kali msikilizaji. Akiwaambia kutakuwa na kiangazi, inakuwa ni mvua kubwa ajabu msikilizaji. Wakienda kuchunguza mashine anazozitumia wanakuta huwa anatumia mikebe, anarusha angani. Mkebe ukiangukia kichwa anajua ni mvua, mkebe ukiangukia mkia anajua ni jua, msikilizaji. Na wakichunguza zaidi wanakuta Amope kwenye utabiri wa hali ya hewa kwenye kizazi hiki cha dijitali anatumia mikebe kuukuu ya buzaa.